Kwamba timu tayari iko Nairobi na iko tayari kwa mchezo wa CAF Confederation Cup hatua ya makundi dhidi ya Gor Mahia. Unaweza kusema ni mchezo mgumu kwa sababu kwanza ni aina ya mchezo wenyewe na aina ya timu ambazo zinakutana kwenye historia, zina historia mbalimbali, lakini mwisho wa siku huu ni mpira wa miguu. Gor Mahia watakuwa wako nyumbani, support kubwa watapata kutoka kwa mashabiki wao, lakini pia Yanga itacheza ikiwa na mashabiki ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam kwenda kuisupport timu. Hilo ni jambo la kushukuru, kuonyesha jinsi gani watu wana mapenzi na timu yao. Watu wamesafiri kutoka matawi mbalimbali, tawi la Yanga Kimara Stopover na matawi mengine Kijitonyama na sehemu zinginezo, wamekuwa sehemu ya msafara wa mashabiki wa Yanga ambao wamesafiri kwenda Nairobi kwa ajili ya kuisupport timu. Hilo ni jambo jema sana. Huu ni mchezo muhimu kwa sababu sisi pia tunahitaji kupata matokeo ili kuweza kutengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa group lenyewe, kwa sababu ni lazima ushinde ili uweze kutengeneza mazuri, kwa maana ya kwamba kuwe nafasi nzuri kwenye msimamo kwa ajili ya hatua ambayo itafuata. Ziko changamoto kadhaa ambazo klabu yetu inapitia kwenye msimu, ikiwepo uhaba wa fedha na mambo mengine kadha wa kadha, lakini kiujumla uongozi umejitahidi kuhakikisha kwamba kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika basi kwenye wakati huu kimefanyika ili kuiwezesha timu kucheza huo mchezo ikiwa iko sawasawa na hatimaye kupata matokeo. Wapo wachezaji kadhaa ambao hawajasafiri kwa sababu ya taratibu ambazo wako nazo. Unajua wachezaji wana taratibu zao pia. Wachezaji wengine ambao hawakusafiri, baadhi yao wengine hawana contract. Mchezaji kama KESSY Ramadhani, mchezaji kama Kelvin Yondani ni wachezaji ambao hawajasafiri na timu kwa sababu hizo ambazo nimekutajia mwanzo. Kwa hiyo nadhani uongozi kupitia kamati ya usajili unaendelea kuzungumza nao kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa tayari kwa michezo mingine ambayo itafuata.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.